Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema kuna haja ya madaktari bingwa kubuni mbinu ya kuzisaidia hospitali za mikoani kutoa majibu ya vipimo vikubwa kwa mfumo wa kielektroniki. Naibu Waziri ametoa kauli hiyo alipofungua kongamano la wanasayansi lililoandaliwa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kujadili na kubadilishana uzoefu wa masuala mbalimbali yanayohusu fani yao ya udaktari. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Serikali ya awamu ya tano imekuwa ikipambana kuhakikisha inaboresha sekta ya afya, hasa utolewaji wa huduma na upatikanaji wa dawa kwa kuongeza bajeti ya ununuzi wa dawa. Naibu Waziri Dr. Ndugulile anasema wakati zoezi la watumishi hewa na vyeti feki likiathiri sekta ya afya, ni vyema madaktari bingwa wafikirie matumizi ya teknolojia kusaidia hospitali nyingine.
Lakini pili, ni lazima sasa tuanze kufikiria innovation. Hivi tuna haja gani ya kuwa na radiologist katika kila mkoa? Kwa nini tusiinvest tukaweka digital technology kwamba x-ray inapigwa Lindi, tunakuwa na pool ya madaktari radiologists wako Muhimbili, wanasoma, wanaripoti na kurudisha majibu Lindi. Sijui mnaiona hiyo eh? Sasa lazima na sisi tukae tuanze kufikiria kitofauti kidogo. Ile mifumo ya kuwa tunaifikiria kuanzia juu top bottom, lazima na sisi tuanze kuangalia katika njia tofauti.
Makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Helen Mkondya, anasema kuna haja ya kuanza kutoa motisha kwa wataalamu watakaofanya tafiti mbalimbali.
Atachangia dola 2500 kwa kuanzia, ili iweze kuwa ni zoezi endelevu, lakini nia yake kubwa ni kwamba kila mwaka tupate tafiti moja bora ambayo mtu atakuwa anapewa zawadi ya dola 500. Kwa hiyo hili liweze kuwahamasisha, na bado narudisha tena kwenye management, mkatengeneze mfumo ambao utasaidia jinsi gani unafanya mchakato kuweza kupata hiyo research bora.
Baadhi ya madaktari bingwa wamezungumzia juu ya umuhimu wa kuwepo kwa makongamano yenye mrengo wa kitaaluma.
Ukizingatia kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa, kwa hiyo tunapokutana madaktari kama hivi tuna share technology, new information kuhusu medicine, na hii inasaidia kuboresha utendaji wetu wa kazi kuliko tukikaa bila kongamano, kila mtu anatibu kwa kile ambacho amejifunza chuoni, lakini medicine inabadilika kila siku. Kila siku kuna teknolojia mpya, kuna aina mpya ya matibabu, vifaa vipya. Kwa hiyo tunapokutana pamoja tunajadili mambo mbalimbali, na hii inasaidia kuboresha huduma katika hospitali yetu.
Tumekuwa na changamoto sasa hivi tunaanza kupandikiza figo, lakini kupandikiza figo ni ghali. Kupandikiza figo ni watu wameumia sana. Tunazingatia hasa katika kuzuia. Kuzuia kama nilivyosema ni rahisi sana. Unajua tu uzito wako, unajua sukari yako, unajua kiwango chako cha pressure na unaangalia mambo yepi ufanye. Tunatoa huduma ya kwanza ya kuzuia magonjwa ya figo pia. Kwa hiyo cha muhimu kabisa tunachozingatia ni kuzuia magonjwa haya ya figo.
Serikali imetoa onyo kali kwa yeyote ambaye atakuwa na sababu ya kutopatikana kwa dawa kwenye hospitali kipindi hiki, bajeti ya dawa ikiwa ni ya kutosha. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.